Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa malori Tanzania TATOA, siku ya leo sisi kama association, kama chama cha wamiliki, tuna furaha kubwa sana kuwaita nyinyi kuja kuzungumza na nyinyi. Na jambo lililotuleta hapa ni jambo moja tu la msingi sana. Takriban miaka 8 iliyopita, Watanzania wenzetu wamiliki wa malori waliunguliwa na magari sehemu inaitwa Whisky pale Kasumbalesa. Magari yale yaliungua kutokana na moto uliozuka kwenye parking. Baadhi ya magari yaliteketea kabisa, lakini pia ulikuwa ni jambo ambalo limefanyika nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo wakati huo tunatumia insurance za COMESA, na insurance hizi za COMESA zilikuwa zinakatwa na ndugu zetu wa NIC, ndio maana tuko na wenzetu wa NIC. Kwa hiyo miaka 8 baadaye tumeweza kukutana hapa ili kuona wahanga wale wanapata walau kifuta machozi. Lakini kwa nini nasema ni siku muhimu sana kwetu sisi TATOA? Siku hii miaka 8 iliyopita ilibidi tufanye maamuzi magumu sana ya kuweza kufuatilia hizi malipo haya kwa ajili ya wahanga waliopoteza asset pale. Si hela nyingi, lakini walau tumeweza kufuatilia na kufika mwisho wake. Kinachonifanya mimi nakuwa very emotional au naikumbuka vizuri siku hii ni kwa sababu tukiwa kwenye kikao cha bodi tulifanya maamuzi ya dhati kabisa kusema kwamba sisi kama TATOA tutatumia pesa zetu na gharama. Tukateua board members wawili by then kwamba hawa watakuwa wanakwenda kufuatilia jambo hili. Tulimteua ndugu Betson na tukatoa pesa za chama. Nilikuwa kwenye kikao kile na nilichea kile kikao cha bodi. Ndio maana jambo hili tukamteua Betson na mzee Kiponza. Ni very dear to me. It was not haikuwa decision rahisi au nyepesi, kwa sababu unatoa hela za chama kwenda kufuatilia mambo ya wanachama, haujui kama yatakuwa au hayatakuwa. Basi tukaweka ufuatiliaji wa karibu tukishirikiana na ndugu zetu wa NIC, na kipekee kabisa kuna mahali tulifika tukajua imeshashindikana. Umeona, justification ya kusaini au kufanya maamuzi yale kwenye kikao kile cha bodi haikuwa justification rahisi, kwa sababu unajua swala la insurance sio jambo la association, ni jambo ambalo la individuals, lakini hao walikuwa ni members wetu. Lakini la pili, kwenye segment hiyo I had two dear friends. Katika watu hao kulikuwa na matransporter wawili ambao wote wawili hao walitangulia mbele ya haki during COVID. Pekee kabisa tunawakumbuka na tunawaombea kwa Mungu, mzee wetu Vigu na mzee Mohamed walitangulia mbele ya haki kabla hawajaona malipo yao au kujua kwamba tutaweza kufika hapa tulipofika. Kwa hiyo especially kwa Vigu ambaye namkumbuka alivyokuwa anafuatilia, lakini mzee Mohamed namkumbuka wakati anaongea kwa uchungu mzito kabisa kwamba yeye amepoteza gari tatu na ndio ulikuwa mtaji wake. Umeelewa? Na zote kuna wengine walikuwa magari kidogo yameumia kidogo, lakini yeye gari zake ziliteketea kabisa zikaisha. Kwa hiyo nikiwakumbuka hawa ndugu zangu wawili ambao ningetamani au tulitamani sana wawepo na wao leo kuona kwamba walau tumefika mwisho au tumefikia mahali ambapo kidogo kimeweza kupatikana. Mimi sijui kati yetu sisi wangapi wanajua umuhimu wa insurance, lakini pia wakati unapopata majanga especially kwenye dunia ya kibiashara, umeona, na majanga haya yametokea kwa gari zikiwa nje ya mipaka ya Tanzania, Ndio maana tukasema lazima pia tuwe na wenzetu hawa wa NIC, kwa sababu takriban miaka 2 iliyopita, baada ya kuona jambo hili halisogei, I had a privilege ya kukutana na mkurugenzi wa NIC aliyepita. He was a very personal friend to me. Nikamweleza kisanga chote, kwa sababu Benson anaweza kuelezea zaidi. Mama alikuwa anahusika kukata na COMESA, yeye mpaka akaretire, mpaka akastaafu, kwa sababu yeye ndo tulikuwa tunamfuatilia kwake. Sasa mpaka akastaafu bado hatujaweza kufika popote kwenye malipo haya. Malipo haya yalikuwa yanafuatiliwa kati ya NIC na wenzetu wa COMESA Zambia. Ajali imetokea Kasumbalesa. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo triangle ilivyokuwa ngumu kidogo. Lakini sisi kama TATOA tulihakikisha na tulisema tutafika mwisho wa jambo hili. Na basi nikamshirikisha the former MD au CEO wa NIC, nikamweleza kwa uchungu kabisa. Akaniambia, "Elias, I promise you, na kuahidi tutafika mwisho wa jambo hili." Umeona? Na aliongea kwa kutokea pale akaniambia, mwambie Benson afanye ABC. Tukarudi tena kwenye kufuatilia kwa nguvu, na kwa kweli kitu ambacho namshukuru sana Benson, alikuwa hachoki. Umeona? Kukutana na wahanga, lakini pia kujadiliana na inapobidi kusafiri. Na fikiri mara ya mwisho mwaka jana alivyokuwa Kongo, kwa hiyo tukaplan tena arudi apitie Zambia kwenda kucheki na kuona mambo yanakwendaje. Finally leo tunaweza kukaa hapa miaka 8 baadaye na kuweza kusema jamani, kilichopatikana ndo hichi. Tunafahamu fika kwamba kwenye majanga yale kuna watu walipoteza, nafikiri kuna madereva wawili au watatu wa Kitanzania pia waliathirika, lakini pia kuna wengine walioathirika. Sasa niweke tu ufafanuzi vizuri, compensation hii haikuwa labda kwa ajili ya mtu au kwa ajili ya mali. This was mainly focused on asset. Umeona? Kwa hiyo ni refund ambazo zimekuja kwa ajili ya wale ambao wali insure magari yao. Umeona? Sasa vitu vingine wenzetu wa NIC wanaweza kavielezea, lakini isitokane hapa kwamba compensation hii inahusiana labda na issue ya uhai, hapana, au inahusiana kwamba na issue ya mizigo iliyoharibika, hapana. Compensation hii it was meant kwa ajili ya magari na wale ambao walikuwa wameinsure, kwa sababu kwenye hizi COMESA watu wengi, magari mengi yaliathirika pale, lakini jambo ambalo tunapaswa kujifunza, magari mengi yaliyoathirika pale, magari mengine yalikuwa na COMESA fake wanazikatia pale Tunduma. Umeona? Kwa hiyo due diligence iliyofanyika ni kubwa, ku cross check kwamba waliokata zile COMESA za halali na ambazo zilikuwa zimekatwa kutoka NIC, ndicho kilichotufikisha hapa. Kwa hiyo unaweza kuona, nafikiri wahanga wetu hawazidi watu 10. Umeona? Na leo hapa tutawakabidhi wahanga, tutafanya transfer. Kwa hiyo by the time watu wanaondoka hapa, tunatarajia kabla ya jua kuchwa leo watu 9 watapata stahiki zao, na uzuri hizi stahiki zilikuwa communicated well in advance, na sisi kama chama, kama TATOA, hatujataka hata kupata refund ya zile hela ambazo tulizitumia kuwasafirisha watu, kuwapeleka Zambia, wanakaa wiki nzima, wanakwenda kurudi, safari zilizo kama 2-3, umeona? Lakini hii yote kama chama, kama association, tuliamua kubeba mzigo huu ili kuhakikisha kwamba chama TATOA kwamba tumefanya wajibu wetu kwa wanachama wetu. Lakini pia tunachojaribu kusema hapa ni fundisho kwamba sisi hatuwezi kuacha kufanya biashara na Kongo, hatuwezi kuacha kufanya biashara na wenzetu wa Zambia na nchi zingine, Rwanda, Burundi na kwingineko. Kwa hiyo ni wakati mwafaka tuone tunafanyaje sisi tukishirikiana na makampuni haya ya insurance. Kwa kweli it's not right mtu kusubiri miaka 8 au 10 baadaye. Kama nilivyosema, Kuna marafiki zangu ambao ndio walikuwa wanachama pia watatoa, lakini pia walikuwa marafiki, wametangulia mbele ya haki bila kuona siku kama hii ya leo. Umeona? Kwa hiyo hii challenge tunawaachia wenzetu wa insurance waione kwamba tunafanyaje tunapopata changamoto tukiwa kwenye nje ya mipaka yetu, ili tuone kwamba wakati mwingine tupunguze hizi process na ufuatiliaji. Unajua, kwa sababu imagine kama mtu alikuwa anadaiwa benki, umeona, gari lilikuwa linadaiwa benki au nini. Kwa hiyo kwa kweli as a country tuna jambo la kujifunza, lakini pia kujifunza manake itapotokea tatizo kama hili isijirudie mtu kupata compensation miaka 8 au 10 baadaye. Lazima tutafute njia za kufupisha utaratibu.
Kwa majina anaitwa Eva Joseph Mkomba, ni mwakilishi wa kampuni ya Vigu Trading Company Limited. Sisi ni mojawapo wa wahanga kwenye ajali iliyotokea Whisky karibu miaka 8, tunaenda mwaka wa 9 sasa hivi. Napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Pia tunaishukuru TATOA sana kwa bidii zao walizozifanya tangu kipindi hicho. Ilikuwa sio rahisi, ni miaka mingi kwa kweli. Tulikuwa tunauliza mara kwa mara, lakini hadi kufikia leo tumeona matunda ya TATOA. Sina mengi zaidi, napenda tu kuwashauri transporter wenzetu kwamba tuwe tunashirikiana na vyombo vya insurance, tuwe tunakata bima, tuwe tunaenda direct na sio kupitia labda watu ambao sio wa kueleweka, kwa sababu nina imani katika kipindi kile kuna wengine ambao walipata hilo tatizo, lakini walikuwa hawana COMESA ambazo ni genuine. Kwa hiyo ina maana hawakuweza kupata chochote katika tatizo lile.
Kwa majina naitwa Abdallah Kungulilo, ni mwakilishi wa kampuni ya Edawad Transport Company ambayo ni sehemu ya Overland Group. Kusema kweli, mwenyekiti ameshaeleza mambo mengi sana. Sisi kwa niaba ya matransporter wenzetu leo tumefurahi na tumefarijika kwa kile kidogo ambacho kimepatikana, japokuwa sio fidia halisi, lakini hii inaonyesha namna gani ambavyo NIC wameweza kusimamia yale ambayo wameweza kuyasimamia, lakini pia TATOA kwa namna ya pekee wamefanya kazi nzuri sana. Kusema kweli, watu wengi walishakata tamaa, watu wengi walishakata tamaa na hawakuamini kwamba hii fidia inaweza ikapatikana. Kwa hiyo sisi tukiwa ni sehemu ya wahanga tunashukuru sana na tunatoa pongezi za pekee kwa TATOA, lakini pia kwa NIC ambao wamefanya kazi nzuri sana. Tunawashauri transporters wenzetu wengine kama vile ambavyo dada yangu wa Vigu amesema, ni vyema sana ukafanya kazi katika utaratibu wa kisheria ulionyoka, kwa sababu unapokuwa umekata bima ama ya ndani ama ya nje na umekata katika sehemu ambayo imetambulika, basi wewe utakapopata tatizo inakuwa ni rahisi sana kupata msaada ili kuweza kupata fidia yako.
Jina naitwa John Mangesho ambaye ni General Manager wa Vigu. Kwanza naomba nitoe shukrani kwa TATOA pamoja na NIC, lakini zaidi kwa TATOA kuchukua hili jukumu ambalo ilikuwa ni issue ambayo ni individual as a company, wakalichukua kama la kwao, na kama alivyosema miaka yote 8 akawa wamepambana na sisi. Kama alivyotangulia mwenzangu, ni kwamba tulikuwa tunafuatilia kila wakati, na uzuri tulikuwa tunapata feedback, wanatueleza kinachoendelea. Kwa hiyo kulikuwa kuna transparency kubwa sana ambayo tunawashukuru TATOA kwa sababu wangeweza wakafanya kimya kimya kusiwe na transparency, ambapo leo kusingekuwa tumekaa hapa kwa maelewano, lakini tumekaa hapa kwa maelewano kwa sababu ya uongozi wao ambao unaweza kusema uliotukuka, ambao kwa kweli we really appreciate na we are looking forward kupata more support from TATOA na ili kuweza kuhakikisha kwamba tasnia ya usafirishaji inaendelea kukua na inaendeshwa katika misingi ambayo inaeleweka na taratibu zinafuata, na pia na ndugu zetu wa NIC kwa kuplay role kubwa pia kuwezesha hii issue ikafungwa leo baada ya miaka 8. Kwa kweli tunashukuru sana, na sisi kama transporters tutaendelea kuwa support kwenye kila hali.
Kwa jina naitwa Deogratias Edmund Mtikile, mmiliki wa kampuni ya Heaven Logistics, ni mojawapo ya wahanga ambao Gari zetu ilitokea majanga mwaka 2014, takriban nafikiri inaingia miaka 10 hadi sasa hivi. Lakini napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wanachama kuishukuru serikali kwa sababu tulishirikiana bega kwa bega toka mwanzo, ijapokuwa kumekuwa na vikwazo vingi kwa sababu hili tatizo linahusika zaidi ya nchi moja. Kwa hiyo kidogo kumekuwa na shida. Lakini pia napenda kushukuru viongozi wa chama cha TATOA ambao wamekuwa bega kwa bega pamoja na sisi, hatimaye hadi wameweza kufanikisha hili swala kufikia mwisho. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, lakini pia napenda kuhamasisha watu wa transporter wasikate tamaa kukata COMESA. Hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia, naamini katika sisi ambao tumepata ajali, si watu wote walikuwa wamekata comprehensive, hapana. Wako watu ambao walikuwa na third party. Kwa hiyo kwa hiki kichache ambacho tunakipata, na niseme sio kichache, ni kingi. Laiti ingekuwa ni hapa kwetu, yawezekana kwa umepoteza kwa sababu ulikuwa na third party, lakini kwa sababu ulikata COMESA, basi hatimaye kuna kifuta machozi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushukuru na tuna kila sababu ya kuhamasishana ili kusudi inapotokea jambo kama hili mtu isionekane umevunjika moyo kuto kufanya biashara, bado kumbe inawezekana ukarudi ukauishi ukawa mpya. Kwa hiyo nahamasisha watu wakate bima kubwa, wakate COMESA kwa sababu kuna matumaini. Naamini wako watu ambao wanapenda kupita njia za panya kukata fake, ambapo ni kilio kikubwa, hasa zaidi inapotokea majanga kama haya.
Naitwa Karim Meshak, ni mkurugenzi wa masoko na mawasiliano wa NIC. Kwa niaba ya NIC na sisi tuchukue nafasi hii kwanza kuwashukuru TATOA, mwenyekiti tunakushukuru sana kwa sababu hili jambo kama ambavyo limeelezewa hapa halikuwa rahisi. Labda tu mimi niseme kwamba NIC Insurance ndiye msimamizi wa cover zote au wa COMESA kwa hapa nchini kwa niaba ya makampuni mengine yote ya insurance. Kwa hiyo ndio maana unaona tunatajwa tajwa sana hapa kwenye hii process, na hawa wahanga wa hii ajali iliyotokea kule Kongo ni wateja wetu. Lakini tu niseme kidogo kwamba kwa mujibu wa taratibu na kanuni na sheria za COMESA ni kwamba ikitokea janga lolote, kwa sababu ni issue za kinchi, utaratibu wa kufuatilia au kuchakata madai unafanyika kwenye nchi ambayo ajali au janga lile limetokea. Sasa kwa muktadha huu, maana yake ni kwamba shughuli hii au changamoto hii ilitakiwa itatuliwe kwenye nchi ambako hili tatizo lilitokea, na hapo ndo kulipoleta shida sasa ya kufanya hii claim au hili dai lichukue muda mrefu, kwa sababu wenzetu wa nchi husika hawakuwa na ushirikiano wa kutosha. Documents zilikuwa zinachelewa, mchakato ukaanza kuwa mgumu, jambo ambalo lilisababisha sasa nchi wanachama wa COMESA waingilie kati, yani kikao cha nchi wanachama wa COMESA kiingilie kati na kumwamuru sasa reinsurance agent, I mean, company kuchukua, ambao ni Zepri ya nchini Kenya, kuchukua hili jukumu na kuliingilia kati ili sasa mchakato uweze kwenda vizuri. Na hapa ndipo ambapo tunaendelea kuwashukuru wenzetu wa TATOA kwa sababu ni jitihada ambazo zilikuwa zina, kwa sababu tayari NIC kwa mujibu wa taratibu tulikuwa sasa kama tumefungwa mikono, kwa sababu hili jambo kwa lazima lifanyike kwenye nchi husika. Kwa hiyo lakini kwa utaratibu NIC Insurance, kwa utaratibu wetu wa kulipa claim tunalipa sisi ndani ya siku 7. Kwa maana yake lingekuwa liko ndani ya utaratibu wa nchini hapa, ndugu mwenyekiti, nitoe hofu, sisi tunalipa madai yote ndani ya siku 7, na tunakoelekea tunataka tuanze kulipa hata ndani ya saa 24 kulingana na utaratibu wa madai. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba changamoto hii ambayo imetokea haiwezi kujirudia, kwa sababu sisi utaratibu wetu uko hivyo, lakini yale ambayo kwa mujibu wa taratibu ya COMESA tumeyachukua kama changamoto, tutawasilisha kama ambavyo inatakiwa ili tuone namna ya kuweza kui resolve hii. Kwa hiyo ni washukuru sana hata wanachama au wahanga pamoja na TATOA kwamba mmekuwa wavumilivu.
Mmekuwa wastahimilivu hata kufikia huu mchakato, kwa sababu baada ya ZEPRI kuingilia kati kupewa yale mamlaka na nchi wanachama, kikao cha nchi wanachama, ndipo sasa utaratibu ukaanza kuwa mrahisi, tukaanza kwenda hatua kwa hatua. Na uzuri NIC pia ilikuwa ina mkurugenzi mtendaji wa NIC alikuwa ni mwenyekiti kama sijakosea wa COMESA kipindi hicho, na nadhani mpaka sasa kama sijakosea. Kwa hiyo utaratibu ukawa mrahisi zaidi kwa sababu tayari kuna namna ambavyo tulikuwa tunaendelea kufanya vizuri kuhakikisha kwamba hili jambo linaenda kama ambavyo tunataka. Na hii tunasema kwa sababu NIC kwa lazima tuingilie kati sana kukimbizana, kwa sababu NIC ni super brand ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumekidhi vigezo vya kutoa huduma bora, ndio maana tulikuwa hatuwezi kuvumilia kuona hili jambo linaendelea kuchukua muda mrefu. Lakini pia NIC imekidhi vigezo au ithibati ya utoaji wa huduma bora kimataifa. Mheshimiwa Rais sasa hizi ana sera ya kuvutia wawekezaji. Wawekezaji hao manake ni nchi za kimataifa. Sasa kama tunaweza kuwa tunachelewesha kulipa claim, manake ni kwamba tunakosa sifa za kuweza kufanya hizi kazi vizuri. Kwa sababu sisi ni tumekidhi ithibati ya utoaji wa huduma bora kwa viwango vya kimataifa, manake ni kwamba tunaendelea kuwasihi wa Tanzania na nchi jirani kuendelea kufanya kazi na NIC Insurance kwa sababu tuna hivyo vigezo vya kutoa hizo huduma. Na NIC kama kampuni kiongozi hapa nchini Tanzania kwa utoaji wa huduma, lakini pia kwa faida na kila kitu, tunaendelea kuwatia shime wateja wetu waendelee kutuamini, waendelee kufanya kazi na sisi ili waweze kuweza kupata hizi huduma bora ambazo zinatakiwa. Na mwisho nitoe tu wito kwa wahanga na wateja wetu kwa TATOA, nitumie nafasi hii kukusihi unapowasiliana na wateja wako kwamba tujitahidi basi kuhakikisha kwamba tunakuwa tunatunza kopi ya nyaraka muhimu tunazofanyia kazi, kwa sababu hata swala kwamba kadi zimeungua kwenye gari, leseni za madereva zimeungua kwenye gari, hiyo nayo ilisababisha sana huu mchakato kutumia muda mrefu. Kwa hiyo ni wasihi tu wateja wetu kwamba pamoja na kwamba unatakiwa kutembea na nyaraka original, basi angalau kule nyumbani na sehemu zingine uwe umetunza nyaraka ambazo ni ya kivuli au kopi. Hii itatusaidia kwamba zile kweli kwa sababu zinaonekana kabisa kwamba gari imeungua, kwa hiyo inaweza kama imeungua na nyaraka zote, lakini basi nyumbani una kopi, utatuletea ile tutaitumia kufanya kazi. Kwa hiyo niwashukuru ZEPRI, niwashukuru TATOA, niwashukuru hata wahanga kwamba tumekuwa wavumilivu, na hata ndio maana Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu. Tunatoa pole kwa wale ambao wametangulia mbele, ndugu waliotangulia mbele za haki, lakini pia basi kuna mamlaka na taratibu nzuri ambazo zinaweza kufanyika ili kuhakikisha kwamba kila mtu anapata ambacho anastahili. Nawashukuruni sana ndugu wanahabari, nawashukuru sana TATOA na jumuiya nzima au wanafamilia wote waliohusika kwenye jambo hili kuhakikisha kwamba limefikia mwisho, na hivyo tunasema asante na tuendelee kushirikiana kwa nyakati zijazo.
Kwa jina naitwa Chief Lusekelo Mwakibete, ni board member wa TATOA. Ningetaka kuongezea tu kwenye majibu ambayo mwenyekiti wangu alikuwa ameyatoa hapa kutokana na mdau au mwandishi wa habari aliyeuliza kwamba magari yaliyopata ajali yalikuwa mangapi. Tukumbuke tu kwamba kwa sababu hii ajali ilitokea DRC Congo, hiyo parking ni ya magari ya nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo sio magari ya kutoka Tanzania peke yake. Kwa magari yaliyoungua pale yalikuwa zaidi ya 100. Lakini kwa magari ya Watanzania ambayo kidogo tunaweza tukakumbuka ni kama 36. Lakini pia kuna kampuni zingine ambazo zililipwa moja kwa moja, kampuni kubwa nadhani Transcargo, wao walilipwa directly. Kwa hiyo hiyo ndio namba ambayo nilitaka kidogo kuiweka sawa.